Yes, bado tuko Kigamboni, tuko hapa Ungindoni. Yes, Ungindoni iko ndani ya kata ya Mji Mwema. Tuko kwenye hii nyumba inauzwa. Tuko kwenye hii nyumba inauzwa kama tunavyoiona hapo. Ile pale. Yes, yani mazingira tu ya majirani. Mazingira ya majirani. Na hii ni barabara ya gari unavyoiona hapa. Tuko kwenye barabara ya gari ambayo inatupeleka moja kwa moja kwenye hiyo nyumba. Ndugu zangu, Ungindoni iko Kigamboni. Ukifika tu pale feri unakamata njia ya kwenda Mji Mwema. Sasa ukifika pale Mji Mwema kuna njia panda mbili. Wewe unakamata njia ya kwenda Kibada. Sasa Ungindoni ni baada ya Mji Mwema tu. Ukitoka tu pale Mji Mwema, kituo kinachofuata kabla ya Kibada kinaitwa Ungindoni. Sasa ndo tuko hapa leo. Bado tuko kwenye hii barabara ambayo inatuelekeza kwenye hii nyumba. Nyumba yetu ndio hiyo hapo. Ina rangi kama ya maziwa yaliyowekwa majani ya chai. Hiyo nyumba unayoiona hiyo. Umeme ndio huo hapo, hiyo nguzo. Tunaenda sasa kwenye nyumba. Majirani kama unavyoona ndo hao hapo, majirani zetu. Tunaisogelea nyumba yetu. Nyumba yetu ni hii hapa ndugu zangu. Hii nyumba ina vyumba vitatu. Vyumba viwili ni master kati ya hivyo, afu ina dining, ina sebule, ina jiko, ina store, ina public toilet. Nyumba ina tiles, ina gypsum. Yes, ni finishing ndogo tu kwa sababu nyumba ni mpya, ni finishing ndogo tu zilizobaki ambazo mnunuzi ataweza kuzimalizia. Bado tuko mazingira ya nje kama unavyoona hapo, mazingira ya nje, majirani zetu wale kule wengine. Hii nyumba ina kiwanja cha square mita 425. Square mita 425. Parking hapa imebaki parking kama magari matatu hivi. Ndio. Magari matatu kwa ajili ya wageni na wewe pia mnunuzi wa hii nyumba. Ndio. Sasa tunaizunguka hii nyumba yetu. Huu ni upande wa nyuma ambao kuna hii tunasema kibaraza cha kuingia jikoni. Yes, tunaizunguka kwa upande wa huu bavuni. Tuko bavuni moja kwa moja. Tunazunguka sasa upande wa huku nyuma. Bado tuko kwenye hii nyumba hii hapa ndugu zangu. Kama mnavyoona nyumba ni mpya, nyumba ni mpya. Ni mpya hii nyumba, ina maana kwamba wewe ukiingia kwenye hii nyumba utakuwa ni mtu wa kwanza. Wewe ndio utakayeianza hii nyumba. Uzuri wa nyumba bwana, ukianza ikiwa mpya bwana, inaleta raha sana. Kwa sababu vitu vyote utaanza kuvitumia wewe. Ndio. Sasa kama unavyoona hapa tuko upande wa nyuma huku. Tayari shimo la choo tayari kama unavyoona lile shimo la choo tutaliangalia kwa uzuri baadaye. Haya ni mazingira ya nje, bado tuko na kama unavyoona hapa mazingira ya nje. Majirani wale kule. Ni mazingira mazuri. Yaani maeneo haya ni mazuri, hayatuamishi maji majira yote, hayatuamishi maji hata kidogo. Na kipindi hiki tumetembelea ni kipindi cha mvua. Yaani maeneo yote yako vizuri. Maeneo yako juu, ufikaji wake ni mzuri, mazingira ya nje kama unavyoona hapa ndugu zangu. Karo hilo hapo ambalo linameza maji taka, hilo hapo. Huku unaweza kanikia majirani. Hii ni eneo la majirani. Hapa unaweza kanikia nguo, kama ni nguo unaweka huko na vitu vingine vya ziada. Hayo ni maji, bomba hiyo. Kwa hiyo maji yako kwenye nyumba moja kwa moja, umeme ule kule nguzo tayari ambayo inaelekeza umeme kwenye nyumba yetu. Sasa hii hapa ni sasa kabla hatujaenda huku, ngoja kwanza muone hii hapa, mlango wa kuingilia sebuleni. Hiki ni kibaraza cha sebuleni, lakini huku pia kuna kibaraza cha kutokea jikoni. Hiki ni kibaraza cha kutokea jikoni. Sasa ngoja tuingilie huku. Tunaingilia huku jikoni. Tuanze sasa kuelezana kupitia huku. Sasa hapa ni jikoni ndugu zangu. Ndiyo, kama unavyoona hapo ni jikoni. Jiko ni kubwa kabisa ndugu zangu, na tayari Tayari hapo kuna gypsum kama unavyoona hapo. Jiko ni tayari kwa matumizi. Wewe ukija hapo ni kufanya tu shughuli zako za ukaaji. Yes, hiyo ni store kuhifadhi vitu vya ziada. Hapo ni dining. Ndugu zangu, hapo ni dining. Tayari dining kupata vyakula vyako hapo. Hapa ni sebule. Sebule ni kubwa. Ndugu zangu, sebule ni kubwa kabisa hii. Yes, itakizi haja zako. Hata kama una vitu vingi hapa vyote vinakaa. Vitu vya sebuleni. Vitu vya sebule, gypsum juu ilivyoshonwa vizuri ya sebuleni kama unavyoona ndugu zangu. Ndio, bado tuko sebuleni. Nyumba ina vyumba vitatu, vyumba viwili ni master, ina jiko, ina sebule, ina public toilet, ina dining. Yes, kama unavyoona hiyo ni sebule. Gypsum hiyo ya sebuleni imeshonwa vizuri. Yes. Sawa sawa. Sasa tunaelekea kwenye corridor ya kuelekea kwenye vyumba. Tuko kwenye corridor hiyo hapo, corridor nzuri. Hiki ni chumba cha master, lakini kabla tujaelekea, vyumba viwili ni master, lakini ni master kuu. Kabla tujaelekea kwenye master kuu, ngoja tuone chumba cha kawaida. Hiki ni chumba cha kawaida. Chumba ndugu zangu ni kikubwa, ni kikubwa kabisa hiki chumba. Sasa tunaelekea kwenye chumba master cha ziada. Master hii ni master ziada ambayo ina choo ndani, inamaanisha chumba chenye choo ndani. Kumbuka vyumba vyenye choo ndani viko viwili. Kama unavyoona tayari kuna sinki hapo. Hiyo ni chumba chenye choo ndani cha ziada. Sasa tunaingia kwenye chumba chenye choo ndani kikubwa, yani chumba cha bwana mkubwa. Hiki ndo chumba chenye choo ndani kingine. Yes. Kama unavyoona hapo masinki tayari, choo ni hiko hapo. Ndugu zangu, maji tayari, umeme tayari. Sasa ndugu zangu, nadhani tushamaliza, tunaelekea sasa kwenye choo cha public. Muone choo cha public, inamaanisha choo cha wageni, kukizi haja kwa watu wote ambao watakuwa sebleni na wageni wote ambao hawatolazimika kuingia kwenye vyumba. Hiki ni choo cha familia sasa, naita choo cha public. Kama mnavyoona ndugu zangu, maji tayari. Hicho ni korido cha choo. Ndugu zangu, nyumba ina vyumba vitatu, vyumba viwili ni master, ina jiko, ina sebule, ina dining, ina tiles, ina gypsum. Yes, tayari. Nyumba iko Ungindoni, Kigamboni, ni kata ya Mji Mwema hii. Kwa kunipata zaidi naomba unipigie 0718295182. Kwa watumiaji wa Voda piga 0765505909. Kwa mitandao yote Instagram, Facebook, Twitter, YouTube tunapatikana kwa Dalali Bango.